Niuweza TV.
Kwa hiyo hapa tumekutana kwa ajili ya shughuli moja tu kubwa. Kuna kitu kinaitwa Generation Equality Forum, jukwaa la usawa wa kizazi kipya. Nimepatia eh? Sasa hii Generation Equality Forum ni jukwaa la kimataifa lenye lengo la kuleta msukumo mpya katika masuala ya usawa wa kijinsia. The global initiatives which seeks to accelerate the agenda for gender equality. Na hii agenda ilizinduliwa March kule Mexico na kilele chake kitakuwa kule Paris mwaka huu, kule Paris Ufaransa, tarehe 30 Juni mpaka tarehe 2 Julai 2021. Sasa hili jukwaa kazi yake kubwa kama nilivyosema ni kuhimiza mabadiliko makubwa, mabadiliko ambayo yataleta usawa wa kijinsia na mabadiliko ambayo yatadumu vizazi hata vizazi. Je, hii Generation Equality au jukwaa la usawa wa kizazi, usawa wa vizazi ni kitu kipya? Unaweza kusema ni jambo jipya kwa sababu ya msukumo mpya, lakini kimsingi imejengwa katika jitihada ambazo zilianza katika mkutano wa Beijing miaka 25 iliyopita. Kupitia misingi hiyo iliyowekwa miaka 25 iliyopita kule kwenye mkutano wa nne wa wanawake Beijing, kuna mambo mengi yalifanyika, lakini changamoto bado zipo. Kwa hiyo Generation Equality inakuja kuleta msukumo mpya ili kuleta usawa wa kijinsia. Na majadiliano au hii Generation Equality Forum imejikita katika maeneo makubwa sita. Kuna eneo la ukatili wa kijinsia, haki za kiuchumi, haki za afya na uzazi, mabadiliko ya tabia ya nchi, teknolojia na ubunifu, na eneo la uongozi. Sisi kwetu, kama mlimsikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alipozungumza tarehe 8 mwezi huu kule Dodoma, wakati anazungumza na wanawake, alizungumza kwamba yeye aliomba na amekubali kuwa champion wa eneo hilo la haki za kiuchumi, economic justice and rights. Naomba ninukuu maneno aliyoyasema. Alisema hivi: napenda kuwaarifu kuwa wakati wa mkutano wa Afrika na Ufaransa uliofanyika hivi karibuni, nilipewa heshima ya kuchagua eneo moja la kumjenga mwanamke ili kulisimamia, yani kuwa champion. Nimeamua kuchagua eneo la haki za kiuchumi, yani economic justice and rights. Hii inatokana na kutambua kuwa uwezeshaji wanawake kiuchumi ni nguzo muhimu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hivyo basi, nawaomba wadau tushirikiane katika hilo. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais aliyosema kule Dodoma.
Niuweza TV.